Tunafahamiana, tutakuwa hatuna pingamizi yoyote kwa Feisal Salum.
Okay. Ili
Na kusema hili swala la kupitia chini chini, nyuma ya pazia, ukishasema nyuma ya pazia au chini chini, maana yake hiyo inakuwa siri.
Okay. Kwa hiyo ni
Kwa yule aliyekupa siri, kama anasema kwamba siri hii usiitoe, iwe ndio au hapana, basi wewe huna haki tena kuitoa, na kama utakuwa umeitoa basi itakuwa umekwenda kinyume na hukumtendea haki yule ambaye aliyekupasha wewe taarifa kwamba Feisal anarudi au la harudi. Kwa hiyo wewe bakia neutral, ngojea hapo. Mchawi ni wakati tu, ukishafikia kila mmoja atakuwa dhahiri shahiri Feisal kama karudi au la. Dirisha nadhani litafunguliwa muda si mrefu, wachezaji wote mtawaona wanaoondoka na watakaokuja.
Okay. Kwa hiyo hii ni siri ya Feisal kama yupo ndani ya Yanga au hayupo. Mmeambiwa mfanye siri.
Ndio lazima tufanye siri. Kwa sababu gani? Unajua vita, risasi huwezi kuikwepa. Rudisha kule kule ambapo nilikotoka. Nimekwambia hivi.
Maneno machache tu, ndo siri.
Pamoja na hayo kuna msemaji mchawi wakati. Wewe tulia, sikiliza, fanya subira, fanya subira. Muda ukifika Feisal kama karudi, utasikia umetangaziwa karudi. Na kama atarudi na kumuona utamuona, sio tu kuambiwa, kusikia. Na kumuona utamuona kavaa njano na kijani. Na kama hakurudi kadhalika, taarifa hiyo utaipata, na huko aliko kwenda utamuona. Lakini nilichokwambia, mchezaji awaye yoyote Yanga kama wanamtaka, Simba hawana ubavu wa kumchukua mchezaji huyo. Mdomo mpana, nasema tena mchana kweupe, uwezo huo Simba hawana wa kumchukua mchezaji aliyekuwa ndani ya mpango wa Yanga.
Sasa Feisal namba 6.
Mimi sijasema, nimesema mchezaji. Sasa kama Feisal na yeye mchezaji, yeye atakuwepo katika mstari huo.
Watu wengi sana wanakuwa wanashindwa kulielewa. Wewe kama mjumbe na upo rais, upo karibu sana na viongozi wa juu wa Yanga. Swala la Feisal Salum limekuwa lina mkanganyiko zaidi. Kocha tushafahamu ameondoka, lakini pia swala la Feisal Salum wanazungumzia ile namba 6 ambayo ilikuwa miaka miwili nyuma ilibidi itambulishwe, ambao mlimkosa Fabrice Luamba Ngoma ambaye akatimkia klabu ya Simba na ameweza kuaga. Sasa namba 6 imebaki wazi. Na nafasi ambayo inatajwa ni yeye mwenyewe wa kulisi. Aliondoka namba 6 yake kaiacha, lakini yeye mwenyewe ndo anarudi. Namzungumzia Feisal Salum. Ili swala nataka nijue limefikia wapi na lina ukweli kiasi gani kwa namna wewe unavyofahamu na viongozi wa juu walivyokuelezeni namna ya kuwa view wachezaji wenu na huyu anafaa na huyu hafai.
Umeuliza swali ambalo kwa namna moja au nyingine liko nje ya uwezo wa baraza la wazee, liko nje na uwezo wa Kipepeo kulielezea, lakini pia liko ndani ya baraza la wazee kulielezea, na kadhalika liko ndani ya uwezo wa Kipepeo kulielezea. Liko ndani namna gani na liko nje namna gani? Usajili una watu wake, usajili una viongozi wake, usajili wana taratibu zake, usajili wana ujuzi wenye kusajili katika kumsajili huyo watakayetaka kumsajili. Hapo baraza halihusiki na suala lolote linalohusiana na usajili.
Hujapenyeshewa kidogo.
Kuna taarifa inaweza ikafikia katika baraza kwa ushauri, kwa maoni na kutoa mchango wa mawazo ya wana baraza juu ya kitu fulani pindi pale kitakapokuwa kinahitajika, na wazee nao Waweze kutoa michango yao ya mawazo juu ya jambo hilo. Kuhusu Feisal Salum na usajili, ni suala ambalo linaloshikiliwa na wahusika wa usajili. Mimi nikilielezea itakuwa nimeelezea kitu kilichokuwa hakipo ndani yangu katika kukielezea, kwa sababu nikikielezea mimi, kwa mfano, huyo anayehusika kuelezea aje kufanya kazi gani wakati mimi nimeelezea nimeshamaliza? Huoni kama nitafanya kazi yake? Na kama nitafanya kazi yake yule ambaye yeye anayepasa kuelezea pasina kuwa na idhini ya yeye mwelezaji, huoni kama itakuwa nimemdhulumu? Tena nitakuwa sikumtendea haki. Kwa kumlinda na kumheshimu, lazima nafasi yake niitambue na nimwachie yeye mwenyewe katika hilo. Sasa ninachotaka kusema, sisi kama wazee, viongozi pamoja na wale wasimamizi wa usajili, kwa kuwa hawajapata kupotea katika usajili wao, wanachokisajili kinakuwa kizuri, wakiona kwamba Feisal anafaa kurudi tena Yanga, tuko pamoja nao na yeye aje na tutamuombea dua inshallah aendelee vizuri, na si tu hapo Yanga, hata kama hakuja Yanga Feisal, mimi namuombea dua mafanikio yake yazidi kupanda juu. Lakini kwa ushauri, baraza ndiyo moja ya kazi yake. Kama utafika katika baraza kutafutwa ushauri kwamba jamani, yeye Feisal Salum tunahitaji kumrudisha au tumemrudisha, basi nyinyi kama baraza mnasemaje? Kwa kuwa baraza tunafahamiana, tutakuwa hatuna pingamizi yoyote kwa Feisal Salum.
Okay. Ili
Na kusema hili swala la kupitia chini chini, nyuma ya pazia, ukishasema nyuma ya pazia au chini chini, maana yake hiyo inakuwa siri.
Okay. Kwa hiyo ni siri.
Kwa yule aliyekupa siri, kama anasema kwamba siri hii usiitoe, iwe ndio au hapana, basi wewe huna haki tena kuitoa, na kama utakuwa umeitoa, basi itakuwa umekwenda kinyume na hukumtendea haki yule ambaye aliyekupasha wewe taarifa kwamba Feisal anarudi au la harudi. Kwa hiyo wewe bakia neutral, ngojea hapo. Mchawi ni wakati tu, ukishafikia kila mmoja atakuwa dhahiri shahiri Feisal kama karudi au la. Dirisha nadhani litafunguliwa muda si mrefu, wachezaji wote mtawaona wanaoondoka na watakaokuja.
Okay. Kwa hiyo ni siri ya Feisal kama yupo ndani ya Yanga au hayupo. Mmeambiwa mfanye siri.
Ndio lazima tufanye siri. Kwa sababu gani? Unajua vita, risasi huwezi kuikwepa kwa sababu huioni kwa macho.
Mnaogopa ya miaka miwili iliyopita kama mlivyofanywa kwa Fabrice Ngoma na Simba.
Kufanyaje? Na nani? Simba walitufanyaje?
So waliwapokonya mchezaji yule.
Uwezo wa kutupokonya mchezaji sisi Simba hawana. Ukiona Yanga mchezaji anaambiwa alikwenda Simba, alikuwa wa Yanga, yatabakia kwa maneno, na huyo mchezaji Yanga walikuwa hawana mpango naye. Lakini mchezaji atakayekuwa ndani ya mpango wa Yanga, Simba hana ubavu wa kumchukua.
Unasema?
Mchezaji awaye yoyote kama atakuwa ndani ya mpango wa Yanga, Simba hana uwezo wa kumchukua mchezaji huyo.
Kwa maneno hayo mzee Kipepeo, kwa na uhakika kwamba Feisal ambao mnawania nyinyi sana sana, maana Kaizer Chiefs kajitoa, Simba pamoja na Yanga, kwamba Yanga atakuwa mshindi tu kumuini huyo Feisal.
Unanirudisha nyuma, unanirudisha kule kule ambapo nilikotoka. Nimekwambia hivi,
Maneno machache tu, ndo siri.
pamoja na hayo kuna msemaji mchawi wakati. Wewe tulia, sikiliza, fanya subira, fanya subira.
Okay.
Muda ukifika, Feisal kama karudi, Utasikia umetangaziwa karudi, na kama atarudi na kumuona utamuona, sio tu kuambiwa, kusikia, na kumuona utamuona kavaa njano na kijani.
Okay.
Na kama hakurudi kadhalika, taarifa hiyo utaipata, na huko aliko kwenda utamuona. Lakini nilichokwambia, mchezaji awaye yoyote, Yanga kama wanamtaka, Simba hawana ubavu wa kumchukua mchezaji huyo. Mdomo mpana, nasema tena mchana kweupe, uwezo huo Simba hawana wa kumchukua mchezaji aliyekuwa ndani ya mpango wa Yanga. Sasa mimi sijasema, nimesema mchezaji.
Ikiwemo Feisal namba 6.
Sasa kama Feisal na yeye mchezaji, yeye atakuwepo katika mstari huo.
Kwani Faisal sio mchezaji?
Nasema hivi, Feisal ni mchezaji, kama atakuwa katika mpango wa Yanga kumchukua, Simba hawana uwezo wa kumchukua.
Ndio. Okay. Simba hawana uwezo wa kumchukua.
Kama itakuwa yupo katika mpango wa Yanga kumchukua, Simba uwezo huo hawana wa kumchukua.
I see. Bwana, kuna taarifa ambayo inasema kwamba kiungo wa zamani wa Simba na sasa hivi ni mchezaji wa Yanga ambao mlimsaini muda mfupi, Clatous Chota Chama, kwamba inasemekana kwamba anaachia ngazi, anaenda kufanya mabadiliko ya timu, anaachana na Yanga. Taarifa hizi ni za kweli? Taarifa hizi mmepenyezewa nyinyi kama baraza, au unaona kuna umuhimu wa kubakia Clatous Chota Chama ndani ya Yanga?
Suala la kuondoka au kuto kuondoka Chama liko nje ya ujuzi wangu, hilo mimi sijalipata, lakini sikukwepi.
Unanikwepa.
Lakini kama yeye kaamua, kama yeye kubadilisha life, kubadilisha upepo, kama ataondoka ndo kazi ya mchezaji. Mchezaji anakwenda kwa maslahi. Tulikuwa na Aziz Ki pale, ilipofikia muda wa kuondoka tulimruhusu kaondoka. Tulikuwa na Mayele pale, ilipofikia muda wa kuondoka tumemruhusu kuondoka. Chama kama ataamua kuondoka, hatutomwambia usiondoke, tutamruhusu ataondoka. Lakini atakapoondoka Chama, atakuja na imani, atakuja mwingine zaidi ya Chama.
Unasema
Kama itatokea Chama akaondoka, basi atakuja mchezaji mwingine zaidi ya Chama.
ambayo ni Feisal.
Mimi simjui huyo mchezaji kama atakuwa Feisal, inawezekana akawa ndo yeye au mwingine yoyote. Lakini ninachosema, kwa kuwa Chama ni mchezaji, kama ataondoka atakuja mchezaji mwingine zaidi ya Chama.
Okay, lakini unapenda moja kati ya uchezaji wake Feisal Salum pamoja na Clatous Chota Chama akiwa pamoja uwanjani.
Napenda sana kwa sababu wote ni wachezaji, wote wana uchu wa goli, wote wanajua namna ya kufunga, wanajua namna ya kujiposition, wanajua namna ya kuchezesha. Kwa hiyo nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Lakini kupenda kwangu hakuwafanyi wao endapo kama wataamua kuondoka wasiende, ruksa itakuwepo, lakini wajue watakapoondoka wao, tunawaombea Mungu, watakuja wachezaji zaidi yao.
Okay, watakuja wachezaji zaidi yao.
Watakuja wachezaji zaidi yao.
Okay, kwa mfano ukiwa kama kocha umewekewa Clatous Chota Chama pamoja na Feisal, mmoja aanze, unafikiri utaenda na nani?
Swala hilo ni swala la kitaalam. Mimi naongea masuala ya kiupenzi. Sasa kiupenzi na utaalamu ni vitu viwili tofauti. Kocha ndio atakayejua mchezaji gani acheze wapi kwa wakati gani ili iwe nini. Hayo anayajua kocha. Lakini mimi wote wakicheza nataka, akicheza mmoja kati yao mmoja akawa nje nataka, akiingia mwingine na yule akatoka, mimi nataka.
Mimi nimekuambia anaanza na nani? Utaanza na nani?
Kocha ndo atakayejua kufanya hivyo.
Mimi nimekupa mfano wewe kipepeo.
Aha. Unaposema mfano sio kitu kamili. Namba 6 ina watu wawili, kuna Aucho Pengine kama ulivyosema, huenda akawepo na Salum Abdallah Feisal ataanza Chama kwa sababu namba 6 Aucho yupo, atacheza Aucho, Chama atakuwepo pale mbele, atachukua mipira inayotoka kwa Aucho, atapokea Chama, mipira itakayotoka kwa Chama atapeleka kwa namba 9 au namba 7 au namba 10. Si unajua tena Mzize. Mzize kama unavyofahamu, pesa Mzize na goli, bora umpe goli kuliko pesa.
Unasema?
Mzize kwa goli na pesa. Keshaliona goli Mzize lile pale, alafu mpe na pesa hapa pembeni, utapokea nini? Atakwambia mimi ninapokea lile goli nifunge kwanza, mambo ya pesa baadaye.
Okay.
Ana uchu wa hatari wa goli yule kijana.
Yule
Ana hatari sana yule mtoto, Mungu amkuze sana.
Mungu amkuze Sasa pale namba 8 sasa, maana moja kati ya kitu sifa yake Feisal anaweza kucheza mkabaji na anaweza kucheza kama ataki midfielder. Wewe umesema unaenda kuanza na Chama. Anakutana na mtu mwenye mbio kama Mzize.
Sahihi kabisa. Nimesema hivi, Chama anacheza namba 8. Sometime anacheza left wing. Na wakati mwingine hata namba 7, hana position maalum. Yule ana uwezo wa wapi akae kwa wakati gani afanye nini. Uwezo huu anao, Mungu kamjalia. Kwa hiyo hata kama atakuwepo pale namba 8 yeye na ikaonekana kuna uzito, nyuma yake kuna Aucho, ataclear makosa ya Chama. Na kama itakuwa imezidi sana, labda hamwezi huyo mtu, basi anaweza akakaa. Umesahau kama kuna Mudathir. Sasa Mudathir si atachukua hiyo namba 8, bala lenyewe utaliweza tena hapo, halishikiki.
Unatamani Chama aendelee kukaa.
Sisi yoyote utakayemweka moto tu. Bwana, kuna yule mtoto yule yule mtoto wa Zambia Kenya yule nani yule wanamuita Abuya Duke. Duke. Sasa maana yake mpaka kichwa wakati mwingine kinavurugika. Umweke nani? Duke, Mzize, umweke Mzize sijui Duke, umweke Aucho, umweke Chama, umweke Mudathir, hao wote midfield. Na ndo maana Simba siku ile walikohoa damu.
Unasema?
Watapita wapi? Simba siku huyo waliomwita nani? Huyu tulimtaja hapa Mpanzu. Alikuwa anachukua, wanamwacha, wanamwangalia tu. Akikaribia kwenye 18 wanasema basi sasa tuchukue mpira wetu mara moja, wanachukua hao wanaondoka. Kapiga shuti moja ndani ya dakika 90 lililokwenda kugonga nguzo kule. Na ile ilikuwa bahati mbaya, ndo goli lake lile lile. Alafu kule kaka, si unamuona alikwenda yule mtoto Diala, kaulifuata alivyoona, kumbe uko kwenye nguzo, wacha uende. Sasa mpira gani angalau wa offside hawakupata. Wale ndo Yanga. Yanga wanacheza na timu kutokana na timu yenyewe ilivyo.
Okay.
Halafu Simba, nadhani siku moja nilikwambia hapa, kama sikuwafunga magoli 9 yatakuwa 8. Na kama itafungwa magoli Yanga itashinda goli 2 au 1, basi hiyo itakuwa ni matokeo, lakini sio kusudio.
Okay.
Kwa hiyo sisi kuwafunga Yanga Simba siku ile goli 2 kwetu ni bahati mbaya. Kwa nini tuliwafunga goli 2? Lakini dhamira ilikuwa 9 au 8. Kwa bahati mbaya 9 au 8. Kwa bahati mbaya tukawapata 2, lakini tukakaa tukafikiri tukasema hawa wazee wenzetu zinawatosha. Wao walikwisha kodi mpaka gari, eti waliandaa wale Simba sijui namna gani ile kamati zao sijui ziko vipi. Yaani Simba inadiriki kukaa chini kufanya bajeti ya kwenda kukodi gari, kufanya booking ya gari, finali yenyewe anacheza na Yanga. Kweli? Sasa ni vitu vya ajabu, vitu vya vichekesho sana.
Naam.
Kipepeo, najua wewe ni mwanamichezo.